Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imepitisha makadirio ya bajeti ya shilingi bilioni 149.456 kwa mwaka wa fedha 2024-2025, bajeti ambayo imekuwa ikiongezeka kwa kasi kutokana na ongezeko la mapato na makusanyo ya ndani.
Akizungumza muda mfupi baada ya baraza la madiwani robo ya pili kukutana, meya wa manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge amesema fedha hizo zilizopitishwa asilimia 70 zinakwenda katika miradi ya maendeleo.
Kwa mwaka huu mtaona mapato yetu ya ndani katika hizo bilioni 149 ni shilingi bilioni 74 milioni 200 laki 1 na 54 elfu ambazo zinafanya kama asilimia 49 hivi, kipiga ni kama asilimia 49 hivi na karibia 50. Na serikali inatuletea sasa ruzuku ya bilioni 75 milioni 256 laki 2 na 34 elfu na 400 ambazo ni kama asilimia 50. Kwa hiyo mkiangalia mtaona kwamba manispaa ya Kinondoni sasa ukichukua fedha za ruzuku na fedha za mapato ya ndani ni kama zinatofautiana kwa kiwango kama cha bilioni 1. Hayo ni mafanikio makubwa. Na
Aidha, Meya Songoro amesema halmashauri hiyo inatarajia kupokea ruzuku kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 74 256 sawa na asilimia 40 ya fedha zote, na kuonyesha kuwa manispaa hiyo katika miaka michache itaweza kujitegemea kutokana na kuongezeka na kukua kwa makusanyo ya ndani.
Bajeti hii ninafurahi kuwaambia kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kadiri miaka inavyozidi kwenda mbele imekuwa ikiendelea kujijengea uwezo wa kujitegemea, na hayo ndiyo malengo ya kiserikali ya serikali. Serikali zinataka halmashauri siku za mbeleni zijitegemee badala ya kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo kiwango cha ruzuku kutoka serikali kuu kimekuwa kikipungua mwaka hadi mwaka kwa sababu manispaa yetu imekuwa ikiendelea kukusanya fedha nyingi, na katika hili nimpongeze mkurugenzi na timu yake kwa kukusanya mapato. Mapato yale yamekuwa yakipunguza gepu lile la serikali kuendelea kuleta ruzuku.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ubalozi.